Yena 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 ye olezi wetu nambari
Sauti yake. Kwa hiyo karibuni, karibu sana mzee wangu. Nimekuweka loudspeaker na walioko mbele yako ni ndugu zetu wasioona ambao tuko nao pamoja toka saa 5 mchana leo, tukiwa tunajadili mambo mbalimbali, na sasa hivi tupo katika hatua za mwisho kabisa za majadiliano yetu.
Hey. Hey. Safi. Sawa
Wamenipa changamoto zao, wamenipa maoni yao, lakini pia wamenipa ushauri na mambo mbalimbali. Karibu sana mzee wangu, karibu sana kusikiliza.
sawa sawa. Wanasema wachezya. Naam, sasa ngoja niseme tu kwanza namshukuru Mungu kwa kupata bahati kubwa kama hiyo ya kuweza kupata nafasi ya kuwasalimu hawa wenzetu ambao hawakupata bahati ya kuwa kama sisi wengine tulivyo, tunaona, lakini wao hawaoni.
Ndio,
Lakini si wao tu, wako wasiosikia, wako sasa wale wengine ambao unakuta kabisa akili kama zimeruka, wako wenye matatizo.
ndio, ndio, ndio,
Kuna matatizo ya kila aina duniani, kila aina.
ndio, ndio,
Lakini kimoja ambacho siku zote nawaambia wenzangu ambao wote ni viumbe wa Mungu, lakini tumetofautishwa kwa namna mbalimbali, kwamba usije ukafanya kosa
ndio, ndio,
ukadhani wewe ni bora kuliko huyo asiyeona, na kwamba alimfanya asione kwa sababu alikuwa anamwadhibu.
ndio, ndio,
Nikamwambia utakuwa unafanya kosa kubwa sana mbele ya Mungu.
ndio,
Wewe ambao umebahatika kuwa na uoni, mshukuru Mungu.
ndio,
Lakini tambua kwamba kwa makusudi amewatengeneza hao wenzetu,
ndio,
anatupima.
ndio,
Wewe niliyekupa macho unaona, hawa umewasaidia kitu gani?
ndio, ndio,
Unaona? Sasa hili bahati mbaya sana ni eneo moja ambalo halijapata nafasi ya watu kulitambua.
ndio,
Lakini pili, ukimsaidia huyu mtu mwenye matatizo mbalimbali, uwe ulemavu wa viungo, ulemavu wa macho, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa nini,
ndio, ndio,
kwa kuwa Mungu amewaleta kwa madhumuni mbalimbali, wewe unapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio,
Kama wewe kweli ni mtu ambaye umuumini wa dhati wa Mwenyezi Mungu, hutapata tatizo kwenda kusaidia watu kama hao wasioona, wasiosikia, wenye viungo havitembeleki na nini.
ndio,
Utakuwa unalitoa kwa sababu unasema ni wajibu wangu kuwasaidia.
ndio, ndio, ndio,
Sasa wewe umepata bahati ya hilo jambo, unao tangu saa 5.
ndio.
Kwanza Mungu akubariki, akubariki sana.
Asante sana. Asante.
Lakini pili ni kuendelea kuwatia moyo hawa wenzetu.
Ndio,
Ndio maana dunia hii ilivyo, hakuna mahali hata kidogo ambapo watu wenye ulemavu wanapuuzwa.
ndio, ndio.
Hata nchini kwetu hapo nakuta serikali, chama, wote tunang'ang'ania kuona namna kuwasaidia watu wenye matatizo. Kwanza Mungu akubariki, akubariki sana.
Asante sana. Asante.
Lakini pili ni kuendelea kuwatia moyo hawa wenzetu.
Ndio,
Ndio maana dunia hii ilivyo, hakuna mahali hata kidogo ambapo watu wenye ulemavu wanapuuzwa.
ndio, ndio,
Hata nchini kwetu hapo nakuta serikali, chama, wote tunang'ang'ania kuona namna kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali ambayo yana sura ya ulemavu.
ndio,
Ni wajibu wa kila mtu, lakini ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa chama, ni wajibu wa kila dhehebu la dini kuona namna ya kusaidia hawa watu.
ndio, ndio,
Kundi hili
ndio,
huwezi ukalitenganisha na watoto yatima
ndio,
au watoto ambao wanatokana na familia ambazo Unakuta kabisa baba pengine ana matatizo ya namna fulani na mkewe naye ni hivyo hivyo, kitoto kimebaki hakina mlezi, hakijui kimfuate nani.
Ndio. Ndio.
Sasa unapofika hapo
Ndio.
lazima uone kitu gani ufanye.
Ndio.
Naomba nitumie mfano wangu mwenyewe kwa nia njema kabisa.
Ndio mzee wangu. Karibu.
Nilipokuwa bado serikalini, na wewe mnakumbuka, hata wao wanajua kilichowapata watu wenye ualbino,
Ndio. Ndio.
kwanza kuuawa bila hoja yoyote,
Ndio.
ni dhambi tupu tulikuwa tunatenda.
Ndio.
Tunachukua mwili wa kiumbe huyu, unamkata mkono, unamkata mguu, unakwenda kutupa kwenye mgodi, tunatajirika kupata dhahabu.
Mtihani mkubwa sana.
Wapi na wapi? Unachukua kiungo mkono mzima, unakwenda unaukatakata vinyama, unapeleka ziwa Tanganyika au ziwa Victoria au baharini, eti utapata samaki wengi kweli?
Naam.
Kwa hiyo unakuta kuna shetani naye ana nafasi yake na ni ya kishirikina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, lakini nikuombe hicho ulichokifanya tujaribu kuona kama tunaweza tukapata nafasi ya kukieneza na kwa watu wengine ili waguswe na hilo jambo.
Ndio. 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 Ndio mzee wangu.
Nilishaambiwa kwamba Sumbawanga kuna shule kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Sijafika,
Ndio.
lakini naamini Mungu atanijalia siku moja nitakwenda kupatembelea hapo, tuwaone watoto waliopo hapo na watu wengine, ili tuendelee kuhubiri umuhimu wa kuwajali watu hawa, kwa sababu ni viumbe kama sisi, ila kwa namna walivyo ni kwetu changamoto ambayo Mungu ametupa.
Ndio. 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 Ni kweli sana mzee wangu.
Wacha akina Pinda tukae hapa tunajigamba gamba, mimi na maona sina tatizo, shauri yao house. We. Nani kakwambia hivyo? Nani kakwambia hivyo? Kwa hiyo tuogope sana kuwakejeli, kuwanyanyasa, kuwanyanyapaa.
Kweli. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu asingewaumba hawa kuwaleta hapa kama hakuwa na madhumuni fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru sana, lakini nikuombe usichoke.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Nalishawaambia, niliwahi kusema hata nadhani bungeni, nikasema walemavu hawa hawazidi sisi ambao tuko duniani wenye.
Ndio.